Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhi, amma ba'd. Ama baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wa Tanzania na msiokuwa wa Tanzania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alisema kumwambia mtume wake kwamba kila nabii tumemjalia kuwa na adui. Kila nabii tumemjalia, walikulli nabii ja'alna adui, kila nabii tumemjalia kuwa na adui. Kama manabii waliishi na maadui, basi tambua mwanadamu pia kuwa na maadui ni jambo la kawaida, hasa kwa wale ambao wamewarithi manabii, naye pia ni mwenye ilmu. Usitegemee kuishi maisha muda wote utakuwa ukisifiwa na watu. Kuna muda utapitia kipindi kigumu cha kusemwa vibaya na watu. Basi tambua hiyo ndio staili ambayo hata manabii wamepitia. Lakini leo niwape kisa kimoja ambacho nadhani ndani ya kisa hichi tutapata mafundisho makubwa na ndio utakuwa mwisho wa mazungumzo yangu. Ndege pekee mwenye uwezo ama uthubutu wa kujaribu kumchokoza na kumpiga tai ni kunguru. Kunguru, ili uone kana kwamba maadui sio katika wanadamu tu, hata katika wanyama. Lakini vipi wanyama huwa wanavyofanya wanapokuwa na maadui zao? Hiki kisa kichukue kiende kuwa ndo faraja na mafundisho kwako wewe. Kunguru hupanda katika mgongo wa tai na kuanza kudonoa shingo ya tai. Tai tunajua tai ni ndege mwenye nguvu, lakini akidonoa shingo anadonoa na kichwa cha tai. Anachokifanya tai kwa nguvu yake aliyokuwa nayo, huwa hatumii nguvu yake kupigana na kunguru. Anachokifanya tai hupaa juu angani, juu kabisa, mahali ambapo kunguru anakosa hewa ya oxygen na kufa na kuanguka moja kwa moja. Anachokifanya tai baada ya kunguru kuanguka, yeye hushuka chini. Hivyo kuna mafundisho gani katika kisa hichi? Baada ya tai kupanda juu na kuhakikisha kunguru mwenye nguvu ndogo, lakini adui yake mkubwa na tai sana, anamwacha juu bila kutumia nguvu yake kumpiga. Hivyo umejaliwa kuwa na nguvu, usitumie nguvu yako kupigana na watu wenye tabia kama za kunguru. Usitumie nguvu yako kuwajibu watu. Usitumie nguvu yako kupigana. Usitumie nguvu yako kudili na watu ambao ni hawakupendi. Usirudishe ubaya juu ya ubaya. Ila kinachotakiwa kufanya ni nini? Ni kubadilisha staili ya maisha, kuishi na watu wenye tabia kama za hawa kunguru. Bimaana ya kwamba badilishe staili, uishi na watu wanayekupinga na wanayekupiga vita katika maisha yako. Tambua kwamba hata mmea wenyewe huwa hauzuiliwi kukua na maji machafu. Maji machafu huwa hayazuii mmea kukua. Nawe pia usizuiliwe na maneno machafu ukashindwa kufanikiwa mambo yako ama maisha yako ambayo uliyapanga wewe kuwa.
Usizuiliwe mafanikio yako na maneno machafu, kama ilivyokuwa mmea hauzuiliwi kukua na maji machafu. Hilo liende kuwa ni funzo kwa watu ambao wamekata tamaa kutokana na kusemwa vibaya, kutokana na maadui wanaowataki sehemu yoyote vile.